Naibu wa Rais William Ruto amesema kulikuwa na haja ya yeye na Rais Uhuru Kenyatta kuongoza kwa mfano na kupunguza mishahara yao kwa asilimia 20 kwa sababu asilimia 93 ya hela za taifa zilikuwa zinatumika kwa mishahara. Ruto aliyazungumza haya katika hafla ya kumuidhinisha Paul Wanjohi kama askofu wa kanisa la New Life katika mtaa wa Ruringu, kaunti ya Nyeri. Wabunge wote sita wa Nyeri walihudhuria hafla hiyo pamoja na viongozi wengine. Maseneta waliohudhuria ambao ni Kindiki Kithure, Kipchumba Murkomen na Charles Keter wamesisitiza kuwa seneti ina jukumu la kuhakikisha kuwa ugatuzi utafaulu.
Going to increase the resources that will go to county government. But also, accountability must go hand in hand with the increase of resources. Hatutaongeza pesa tu alafu ikuje ichezewe.
Serikali ingependa tupatie ati 20%, yani community ichukue 5% na county government ichukue 15, lakini kama kamati yetu ya energy tumekataa hiyo. Tumesema tunataka tupatie county 20% na community 5%.
Sisi huwa tunasema we are the guardian angel of devolution, na hilo kazi tumepatiwa na katiba. Kwa hivyo yule mtu anafikiria ati masenators ndio watapiga ugatuzi, ujue huyo mtu anaeneza uongo na uvumi.
Wale gavana wameitwa na Senate wote wakuje mbele ya kamati ya finance ya Senate tuwaulize maswali. Kama huna shida urudi kwa kaunti yako uendelee. Kama uko na shida, kiboko kidogo kidogo iko kama ile ingine tumechapa Embu hivi karibuni.
Lakini kama pesa zote tunazokusanya ushuru ya Wakenya wote tunaenda kutumia kulipa mshahara na kuweka magari petroli na kununua magari, Kenya hii haiwezi kubadilika.